Jeshi la Kujenga Taifa JKT limewakataa vijana 8 kutokana na kujihusisha na vitendo vya ushoga. Mkuu wa wilaya ya Iramba Mheshimiwa Selemani Mwenda ameeleza ya kwamba vijana hao wameshindwa kufuzu kujiunga na mafunzo ya JKT kutokana na vipimo kubaini ya kwamba wanajihusisha na ushoga.
Na mimi sitaficha ficha wala sitamung'unya maneno. Hawa ni vijana wenzangu na hapa tuko jeshini, tuko kwenye mafunzo. Lazima tuambizane plainly kabisa. Watu 8 katika wale 30 walio disqualify walikutwa na matatizo ya ushoga. 8.
Kamanda Kanali wa Jeshi la Kujenga Taifa ameeleza kuhusiana na jinsi alivyoshangazwa na kijana mmoja ambaye alikuwa akikimbia akikata mauno na jinsi ambavyo alikuwa akiweka mikono na vidole vyake, alimtilia shaka ya kwamba huyu lazima anajihusisha na vitendo vya ushoga.
Lakini tunapoenda kwenye masuala ya afya, unakuta anakuwa disqualified kwa mambo mengine ambayo hata ni aibu kuyazungumzia. Na wengine hata kwa kumwangalia tu. Tulikuwa na huyu Captain Mtesigu, nikasema huyu, kama mtaniwia radhi kwa maneno haya, nikasema kama huyu sio shoga, mimi nitakuja kuamini baada ya vipimo vya daktari. Yaani kwa kumwangalia tu nasema kama sio, mpaka daktari aje aniambie kwamba sio. Kwa kumwangalia tu na kukimbia vidole, sijui anakimbia na katakata viuno.